Nikukaribishe ikiwa ni tarehe 7 ya Ijumaa mwaka 2018 mwezi Disemba. Mimi naitwa Kasid Fulgence. Karibu sana katika dondozi za magazeti, na katika meza yangu ya udondozi wa magazeti leo hii nina gazeti Jamvi la Habari pekee likiwa ni gazeti mama, na habari kubwa iliyobeba katika gazeti hili unachosema urasimishaji bandari bubu kuiongezea TPA mapato. Rada ya JNIA kuanza kazi Desemba 21 hii. Waziri Ummy ataka Bibi Afya Newala achunguzwe kwa tuhuma za rushwa, habari utakayoipata katika ukurasa wa 3. Lakini Muhimbili kuendelea kutoa matibabu ya kiutu kwa walemavu, utaipata habari hii katika ukurasa wa 4 gazeti Jamvi la Habari. Tukiangazia ndani katika ukurasa wa pili wa gazeti hili mtazamaji, tunaambiwa urasimishaji bandari bubu kuiongezea TPA mapato ni habari ambayo tumetoka kuiona katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA Deusdedit Kakoko amesema mpango wa kufufua bandari bubu ambazo zipo zaidi ya 250 nchi nzima utaongezea mapato ya mamlaka kwa kiasi kikubwa sambamba na kudhibiti bidhaa za magendo hapa nchini. Tukiachana na ukurasa wa pili, tunakutana na habari inayosema Waziri Ummy ataka Bibi Afya Newala achunguzwe kwa tuhuma za rushwa. Operation Sangara sehemu ya 11 inaendelea, lakini katika ukurasa wa 4 tunaambiwa Dr. Mabodi, CCM itaendelea kusimamia ufanisi wa sera, Muhimbili kuendelea kutoa matibabu ya kiutu kwa walemavu. Na ukurasa wa 5 wa gazeti hili tunaambiwa Kamajit Hanspo ahukumiwa miaka 2 jela. Lakini wakati huo huo Angels watakiwa kutekeleza kanuni mpya. Mjini Magharibi watakiwa kutumia hospitali za wilaya. Na muhariri anasema maisha baada ya Rais Magufuli. Tukiachana na sehemu hiyo inayomhusu mhariri, tuangalie ukurasa wa 12 wa gazeti hili ambapo tunakutana na makala kubwa mtazamaji, ambayo inazungumzia swala zima la ugonjwa wa kisukari. Ni vema ukaipata habari hii kwa sababu tatizo hili limekuwa ni kubwa hasa Tanzania. Inasema ugonjwa unaotafuna mabilioni ya fedha kuutibu. Utaweza kujua na kuufahamu ugonjwa huu wa kisukari upoje, aina za ugonjwa huu wa kisukari, lakini pia utapata kujua aina hizo ziko vipi. Tukiachana na makala hii, tuangazie katika kurasa za burudani na michezo wa gazeti hili la Jamvi Sports. Inasema kwamba Chama kutimkia Ulaya, Simba wapewa onyo. Lakini pia katika habari za burudani tunaambiwa Alikiba asisitiza tamasha la kufunga mwaka, Cardi B aanika sura ya mwanae. Na katika anga za michezo kimataifa tunaambiwa Hazard njiani kutua Real Madrid. Klabu ya Chelsea huenda ikampoteza nyota wake Eden Hazard wakati wa usajili wa majira ya joto baada ya mchezaji huyo kufikia baadhi ya makubaliano na timu ya Real Madrid. Utaipata habari hii kwa kina katika gazeti lako la Jamvi la Habari katika ukurasa huu wa 22. Nikutakie utazamaji mwema unaoendelea katika vipindi mbalimbali. Mimi naitwa Kasid Fulgence. Usiache kusubscribe Jamvi TV.